Zifahamu siri tano za mafanikio ule mema ya nchi. Siri ya kwanza, tafuta maono yako na uyafate. Ni ukweli usiopingika, bila ya kuwa na maono utafanya kila kitu mtu anapokuambia ufanye. Kwa mfano, rafiki yako anaweza akakwambia sehemu fulani kuna mgodi umegundulika, twende tukachimbe madini, na wewe unaenda. Mwingine atakushauri Ziwa Victoria samaki wanapatikana kiurahisi, twende tukavue, unaenda. Mwingine atakushauri hebu jaribu kuuza mitumbu utatoboa, utafanya. Mwingine atakushauri jifunze kushona, fulani katajirika kwa sababu ya ushonaji, na wewe pia utafanya. Hivyo basi leo badilika, kataa maisha ya kuwa bendera, kufata upepo, kile unaloambiwa wewe ni kufanya. Siri ya pili, kamwe usifikirie kidogo, fikiria kikubwa. Ukifikiria kidogo utashindwa kujua kuna nini nyuma ya pazia. Utashindwa kujua kwa nini watu hupanda miti ili hali miti ni uwekezaji wa miaka hata 10, miaka 5, miaka mingi ijayo. Hivyo basi jitahidi kuwaza mbele zaidi, kuwaza muda mrefu kuliko kuwaza pafupi. Siri ya tatu, epuka wakosoaji. Wakosoaji ni kirusi hatari kinachowasili na kuua ndoto ya vijana wengi katika karne yetu ya 21. Kwa mfano, unaweza kuanzisha bustani ya nyanya ukiwa na lengo baada ya muda utakuja uvune, uuze na upate faida. Lakini watu wakakukosoa, wakakuambia hauwezi kuivisha ili eneo wala nyanya hazina faida, lima matikiti. Kwa sababu tu wao walilima matikiti na wakapata kipindi hicho. Kwa hiyo bila kujua na wewe ukiwafuata utajikuta umeshapotea njia. Simamia unachokiamini. Pengine Mungu alipanga utatokea katika ulimaji wa nyanya. Sasa utajuaje kuwa unachokifanya ni sahihi na yeye ndo yuko sahihi? Mkosoaji ni mbea ambaye anayeongea kitu kwako ambacho yeye hawezi kukifanya. Siri ya nne, fanya kazi kwa bidii. Hii ndo siri kubwa ambayo inabidi ikae akilini. Kazi ndiyo msingi wa maisha. Kazi ndiyo msingi wa mafanikio yoyote yale. Popote pale ulipo, we fanya kazi utatambulika. Pambana bila kujali hali, pambana bila kujali nyakati, bila kujali wanasemaje, bila kujali wanaokuzunguka wanakutazamaje. Amini kwamba kuna siku lazima utatoboa. Na hao hao wanaokucheka leo watarudi kuja kuomba msaada kwako. Siri ya tano, usichukue tu, pia jifunze kutoa. Saidia watu wanaokuzunguka, sio kwa fedha tu, bali hata kwa mawazo. Kwani kadiri watu wanavyofanikiwa kupitia wewe, ndio milango ya baraka inavyofunguka kwako.